Karibu kwenye furaha za wananchi, karibu kwenye sherehe za kusherehekea kihistoria. Ni ubingwa mara 30 ambao hivi sasa Young Africans wanasherehekea, lakini ni maumivu zaidi kwa Simba Sports ambao wao kwa hivi sasa wanaishikilia nafasi ya tatu, na ni vita ambao wanapigana na Azam Football Club kuangalia namna gani wanaweza kumaliza msimu wakiwa katika nafasi ya pili, kwani wanayo kiu na shauku ya kushiriki michuano ya kimataifa. Hatujui itakuwa ni klabu bingwa au ni shirikisho barani Afrika. Yote tunasubiri mwisho wa msimu, ni kipi hasa kitakachokuwa kimeamliwa kwa upande wa Simba Sports ama Azam, ukiachilia mbali Young Africans ambao jana kwenye mchezo wao dhidi ya Mtibwa Sugar pale Manungu Tuliani walifanikiwa kutambulisha ama kutangaza ubingwa wao wa 30 kihistoria. Nipo na Mau Mandia, shabiki wa Simba na mwanachama, lakini pia ni mwenyekiti wa tawi la kamati ya roho mbaya. Tupo naye kuzungumza mawili matatu yanayohusiana na Simba Sports na vipi anavyotazama mwenendo wa Simba ikiwa Pep Guardiola mnene Juma Ramadhani Mgunda hivi sasa ni kaimu kocha mkuu wa kikosi cha Simba Sports. Kaka, uhali gani?
Alhamdulillah, mambo hivi?
Salama, kwema.
Kwema, habari za leo, habari za majukumu.
Nashukuru Mwenyezi Mungu ni njema. Tujui kwa upande wako yamekaa vipi, lakini umepokea vipi hizi taarifa ama sherehe za Young Africans, kwanza kutangaza ubingwa, lakini pili kwa Simba Sports kwa nafasi ambayo wapo hivi sasa, unawatazama vipi kwa mechi walizobakia baki nazo, lakini alama ambazo watazivuna kama watafanikiwa kumaliza kukusanya alama tatu kutoka kwa mechi hizo?
Kwanza niwapongeze Yanga kwa kuweza kuchukua ubingwa, lakini pia pili, matokeo waliopata ni matokeo ambayo yalikuwa yanastahili kwa sababu waliwekeza energy kila sekta, waliwekeza energy kila engo, waliwekeza energy viongozi kuhakikisha wanaweza kukamilisha maazimio waliojiwekea na malengo pia ambayo naweza kusema ya kitimu kuweza kupata kile ambacho kinachostahiki. Kwa hiyo naweza kusema kwa 100% wameweza kufanikiwa kwa sababu tayari ni msimu ambao unaenda back to back kuchukua, lakini pia ukijaribu kuangalia performance ya timu haikuwa jambo rahisi kuona kwamba performance ya timu kuwa vile na kuweza kudominate energy yao kwa misimu hii kadhaa ambao wamechukua ubingwa. Kwa mimi kwa upande wangu sioni cha kucomment na zaidi ya kuwapa pongezi kwa sababu mpira sio uadui, na wao wanapopata mafanikio ni motivation pia kwa Simba ili kuweza kuona madhaifu ambayo sisi tuko nayo kuweza kuyafanyia kazi pale ambapo viongozi watakuwa na uhitaji. Mimi kila siku napenda kutumia ile neno na wewe ni shuhuda. Kwa hiyo pale ambapo viongozi wataona sasa enough na wenyewe wa Simba wakaona sasa na sisi tupambane, nafasi bado iko wazi kwa sababu hakuna kinachoshindikana. Yanga wamewekeza na klabu nyingine yoyote inaweza kuwekeza, hususan Simba inaweza kufanya na kupindua hayo matokeo. Simba imekwama wapi? Ni makusudio ya viongozi. Mimi sitaki kumlaumu mtu yoyote zaidi ya uongozi kwa sababu Simba ili iwe bora viongozi wanajua, na hichi kinachoendelea Simba kuwa mbovu viongozi wanajua, na haya yote yako mikononi mwao. Kazi yetu mashabiki na wanachama ni kuhanikiza, kuongeza nguvu na kutoa maoni kwa viongozi. Lakini ikiwa kama Simba wanachama na mashabiki wanaenda kuhanikiza, maoni tunayotoa hayafanyiwi kazi na hayaonekani yana impact, sasa mimi nitaongea nini? Kwa mwisho wa siku ni kwamba wao wanachokifanya ndicho ambacho kinatupa matokeo mabovu. Simba sio ya kuhangaikia sasa hivi nafasi ya pili. Nilikuwa namuona rafiki yangu, shemeji yangu Bigi juzi alikuwa anaongea kuona kwamba imefika hatua sasa wanachama na mashabiki wa Simba tunasherekea kushika nafasi ya pili. Yaani hata nafasi ya pili pia imekuwa kwetu sisi ni kama sherehe baada ya kumfunga Azam.
Mafanikio pia.
Unajua kuna vitu vingine vinakera sana. Yaani unaweza ukajikuta unaongea kauli ambazo zinaweza zikawafanya watu wengi kujiuliza ni huyu mtu ambaye tunamtambua, lakini in short inakera, inatufanya yani tunaishi maisha ambayo ni ya hovyo sana kwa ajili ya ujinga wa baadhi ya watu wachache ambao wao wanaamini wanachokifanya kiko sahihi, wakati wanajua, yani wanaamini kuona kwamba wanachokifanya sio sahihi, lakini wakiwa wanajua kwa 100% kuona kwamba sisi tunachokifanya sio kitu ambacho kinaweza kuleta mafanikio.
So sometimes ni lazima watu wakae na akili zao zifanye kazi. Ni watu wazima, lakini inawezekana na akili zao ni za kitoto sana, kwa sababu kama mnashindwa kuthamini uwepo wa watu ambao wanakuwa wanaacha shughuli zao na nyinyi mnahanikiza, mnampa nafasi ya msemaji ajaribu kutengeneza ile approaching ya mashabiki kuweza kuhudhuria, watu wanakuja, lakini mwisho wa siku nyinyi ukamilifu wenu mnashindwa kuufanya. Huo ni ujinga uliopitiliza, lakini end of the day ni lazima tukubali ligi inaelekea ukingoni, na bado wao wakiamua tuendelee kubaki na consistency ambayo ya matokeo mabovu tutabaki nao, lakini watakapoamua kuona kwamba matokeo sasa hapana, enough, tujaribu kutafuta mbadala wa kupata matokeo, Simba inaweza kubadilika tena kwa muda mchache sana, kwa sababu mpira ni uwekezaji, mpira ni kujitoa na kusimama katika engo zote ambazo zinaifanya timu kuwa bora. Mkiweza kulimudu hilo, hata mwaka huwezi kuisha. Japokuwa unapotaka sasa kuitengeneza timu ya papo kwa papo, lakini lazima uwe na uwekezaji pia wa kudumu. Lakini kwa sasa hivi, kwa sababu Simba imeshabomoka, inahitaji kama unahitaji kweli ubingwa upate, uwekeze uwekezaji wa hapo kwa hapo, lakini wakati huo unatengeneza misingi endelevu. It means utasajili msimu huu kwa wachezaji ambao tayari ni matured na quality. Msimu unaokuja au dirisha dogo unaanza kupachikiza wale ambao watakaoendeleza lile gurudumu la kupata matokeo yaliyokuwa chanya, kitu ambacho pia kinahitaji bajeti ya kutosha, na sidhani na wala sina hakika kuona kwamba kama tuna uongozi ambao unaweza kufikiria hilo jambo, na nafikiri nisiwe mnafiki, kwa uongozi huu bado siwezi kuona kama kutakuwa na mafanikio ya design hiyo.
Kuondoka kwa Abdelhak Benchikha kumewasababisha wanasimba wengi na wanachama wa Simba Sports kusema Simba ya sasa ni Simba ya vijana. Waliokuwa hawapati nafasi kwa Abdelhak Benchikha hivi sasa wanapata nafasi, na wengine wameenda mbali zaidi kwa kulaumu benchi la ufundi lililopita kuwa alikuwa na matumizi sahihi ya vijana kama ilivyo kwa Pep Guardiola, Mnene Juma Ramadhani Mgunda. Wapo ambao kwa maoni yao wanaona kuwa Simba sasa ni wakati sahihi wa kumwamini kocha mzawa na wampe msimu sasa ili waone kipi ambacho watakivuna kutoka kwa Juma Ramadhani Mgunda. Sijui mtazamo wako ni upi toka mechi ya kwanza ambayo Juma Ramadhani Mgunda ameanza kuifanyia kazi kule Luangwa dhidi ya Namungo hadi mechi ya majuzi aliocheza dhidi ya Kagera.
Kwani shida ya Pep Guardiola ni ipi? Kwa sababu Pep, ikumbukwe, alishapewa hii timu, tukashinda mechi takribani kwenye mashindano tena ya kimataifa takribani mechi mbili mpaka tatu, na miongoni mwa mechi moja nahisi tulicheza ni Zambia, Malawi, ya.
Ilikuwa ni Malawi
Tulivyorudi hapa timu kapewa nani?
ndio hapo akaja kutambulishwa Robertinho.
Nataka nikwambie kitu kimoja. Mpira na siasa vitu viwili tofauti. Mpira huhitaji siasa. Wao wanachotengeneza ni kwamba wakiona sasa muda wa kupiga, Pep kaa pembeni, tulete kocha mwingine ambaye anaonekana na CV, lakini sio kwamba kwa sababu ya CV. Kwa sababu akija kocha kutoka nje kuna upigaji mkubwa na wanafaidika wao katika kupata zile pasenti ambazo wao wenyewe wanawekeza, hususan viongozi wa chini, ukiacha na Mo, kwa sababu Mo mwenyewe anashindwa kwenda front, wanatumia hiyo advantage kuleta baadhi ya watu hata kama hawana huo ubora, hata kama hizo nafasi wapo ambao wanaweza kufizi, lakini wanatumia hiyo advantage ili mradi kuweza kujineemesha. Ukirudi kwenye wachezaji ambao wanaosadikiwa kuona kwamba walishindwa kupewa nafasi, sasa hivi wachezaji wengi lazima wajitoe. Kuna kuwa na namna mambo haya mawili. Cha kwanza, kukosa baadhi ya wachezaji wengi ambao tayari ni majeruhi kwenye engo zao, lakini pia kwa sababu hawa ni wachezaji ambao pia wana malengo na hawapendi kupoteza energy yao, kwa ni lazima wajitoe katika mechi hili ili kuwaaminisha viongozi waliokuwepo kuona kwamba wao wanaweza kufanya kile ambacho wanaweza kukifanya. Lakini ukijaribu kuangalia, hawa ni wachezaji ambao walikuwa wanahitaji muda, walikuwa wanatakiwa yale maingizo yao yawe yanaingia kidogo kidogo, ili utambue hili. Mechi zote ambazo Simba amecheza, angalia mechi ya juzi, kulikuwepo na mapungufu mengi sana juu ya wale vijana. Walikuwa wanacheza katika uwiano mkubwa, performance yao sio mbaya, lakini unaona ule umatured kuna wakati unakosekana. It means unahitaji watu ambao wanakuwa na experience zaidi na kuto kuangalia umimi zaidi, badala yake waangalie Timu inafaidika vipi? Ulijaribu kuangalia namna ambavyo alichokifanya Fredi kwenye mechi ya juzi, nafasi ngapi alipata? Ulikuja kumwangalia yule Barua, kuna baadhi ya nafasi ambazo kama ni mchezaji ambaye
Na hata zile za Ladack Chasambi,
kuna nafasi ambazo ulikuwa unaona kabisa hii nafasi tunaongelea, kwa mfano hii nafasi angekuwa Chama asingethubutu kwenda kutafuta goli, angepasia ili mradi kwa faida ya timu, sio?
naona ile ya Edwin Barua ilikuwa ni mkosi engo, lakini mtu analazimisha kupiga.
Unanielewa? Ya alikuwa analazimisha kupiga. Kwa hiyo unakuta kuna hayo madhaifu, sio kwamba ni wachezaji wabaya, ni wazuri, lakini wale sasa ndio wachezaji ambao walikuwa wanatakiwa kutengenezwa, kuwekezwa. Msimu huu walikuwa na uwezo wa tangu mzunguko ule huu wa pili unaanza, walikuwa na uwezo wa kuchezeshwa angalau kwa dakika 20, 25, wanakuwa wana compete na wachezaji ambao wana experience, lakini vile vile ambao ni matured zaidi, wamewazidi kiutendaji, kujaribu kuwaelekeza kwa vitendo, kuona kwamba hapa inapofikia stage kama hii hutakiwi kufanya hivyo, unatakiwa kufanya hivyo kwa vitendo.
Tukiachilia mbali lawama nyingi ambazo zilielekezwa kwa uongozi, unadhani sajili za msimu huu hazijawa bora kiasi hicho kupelekea Simba Sports sasa hivi kuwa nafasi ya tatu na kujipapatua kutoka nafasi ya tatu kuitafuta nafasi ya pili?
Kuna interview kama mbili ulifanya na mimi. Timu ili iwe bora ni lazima inakuwa na maingizo madogo madogo, maboresho unasema kusema. Na kutolea mfano hai, mimi siendi mbali, wapo napendaga kuongea mfano ambao uko hai. Umeiona Yanga sasa hivi? Musonda ni kama anashuka, sio kama ameshuka kwa kiasi kikubwa, lakini anaibuka nani? Gwede. Sio, unanielewa? Lakini Mzize pia yupo ambao wanakupa faida. Unapofanya kitu cha uwekezaji kwenye timu ni lazima uwe na jicho la kuangalia nani sasa hivi moto unakata, nikamuongeze nani kwenye eneo gani. Umeshaelewa? Kama huna huo utaratibu wa kuongeza watu kidogo kidogo, hauwezi ukapata hicho kitu. Kwa maana mwisho wa siku timu inapokuja kukatika inakatika mazima, unakosa watu wa kufanya backup, kwa sababu wale wote, yani unakuta kwenye timu waliokuwepo hai ambao wana uwezo wa kuisaidia timu kwa wakati huo, unaweza ukakuta ni watano, alafu sita, mmoja umri umekwenda, mmoja kiwango chake kimeshuka tu yeye mwenyewe kutokana na kuto kuheshimu kazi yake na vitu vingine. Hawa tayari wanatakiwa kuwafanyia replacement. Simba kwa takriban msimu wa tatu hakuna hicho kitu. Na ndio maana unakuta siku hadi siku, kuanzia msimu huu wa kwanza tumepoteza, wa pili tumepoteza, huu wa tatu Simba ndio inazidi kushuka. Yaani yale maboresho hayakuwa yanaenda kwa mazingatio ya kuona kwamba sehemu gani tuanze kuboresha sasa hivi kidogo kidogo. Ndio maana unaona Simba sasa hivi ilipofikia sio maboresho tena. Simba inahitaji kusukwa tena.
Kwenye moja kati ya mazungumzo ambayo alizungumza rais wa Yanga ambaye ni mwenyekiti wa vilabu vyote barani Afrika, alizungumza namna gani ambayo mchezaji anaweza akaachwa na klabu na namna gani mchezaji anaweza akaongeza mkataba kwenye klabu. Kuna wale wachezaji wanakuwa ni vipenzi vya mashabiki na wanachama, na hata wakiondoka au wakitishia kuondoka, basi inakuwa ni sehemu ya kutikisa uongozi kuongeza mkataba. Wewe binafsi unatamani kumwona nani na nani kwenye msimu unaokuja akiachia nafasi kuwapisha wengine ambao wanaweza kuja kuisogeza Simba kutoka hapa ilipo kwenda kule ambapo wengi wanatamani na kutarajia kuwa inapaswa kuwa si hivi ambavyo hivyo kwa hivi sasa?
Mimi nafikiri sehemu yoyote unapotafuta mafanikio huwezi ukaangalia kwenye engo moja. Unachokiangalia ni namna gani utakavyotoka sehemu ulipo kwenda sehemu nyingine. Ukiongelea mapenzi, sisi tulikuwepo na wachezaji wengi sana ambao walicheza kwa mapenzi makubwa sana. Juzi tu tumemuona Emmanuel Okwi alicheza katika kiwango bora sana. Umeona? Alikwenda katika sehemu tofauti tofauti, alikwenda Yanga, akaenda huko Arabuni, akarudi hapa, na misimu miwili nyuma alikuja mpaka kwenye Simba Day. Umeshanielewa? Huyu ni mtu ambaye ana mapenzi, lakini kwa nini aliondoka? Wakati wake ulifika na akaondoka. Lakini wakati anaondoka aliwaacha wachezaji wengine, wakina Luisi, walikuwepo wakina Chama, na wote hao walikuwa, sio walikuwa mpaka sasa hivi ni vipenzi vya wanasimba. Lakini hauwezi ukasema ni kipenzi hata kama umeshafikia wakati ambao yeye anatakiwa kuachia nafasi ili wengine wafanye kazi. Hata sisi, mimi na wewe sasa hivi tukirudi kwenye reality ni kwamba Ulikuwepo na mzazi wako, tunachukulia mfano, labda wewe ulikuwepo na baba mama, mpaka leo unakaa unajitegemea, sio kwamba umekosa mapenzi wewe na yani ya wazazi wako, lakini imefika wakati sasa ukasema hapana, ngoja nikatafute ili wazazi wangu na wenyewe nije kuwasaidia. Kwa hiyo na sisi wakati mwingine tunaachana na wachezaji tukiwa tunawapenda, lakini wakati umefika ili tutafute wengine ili tuendeleze furaha. Wao watabaki na mapenzi na klabu na sisi tutaendelea kuwapenda vile vile. Nataka nikwambie kitu kimoja. Mfano kuna Baba Paroko tulikuwepo naye pale. Umeona nani huyu? James Kote. Mpaka miaka ijayo James Kote ni mpenzi na mwanachama wa Simba halisi kabisa, na tukio lolote ambalo linayohusu Simba utamuona atafanya, ataiombea heri na vitu vingine. Lakini leo hayupo, lakini nafasi zake zinatafuta watu wengine. Sasa kwenye mapenzi tutabakisha mapenzi, lakini kwenye utendaji, kama hata hao wachezaji wana mapenzi ya kweli, watasema kuona kwamba au hata utakapomwacha hawezi akanungunika, kwa sababu anajua ni wakati ambao mimi tayari natakiwa kuiacha hii nafasi niwape watu wengine. Wakina Meddie Kagere hao hapo, hakuna mtu asiyejua mapenzi waliokuwa nayo juu yetu. Sasa hayo mapenzi kuna wakati lazima tuyaweke pembeni ili tuifanye Simba iendelee. Sasa hao viongozi ambao tunaowaongelea ni hao hao ambao wao wanaamini kuwakumbatia wachezaji ambao wanajua kuona kwamba ni vipenzi vya wana Simba, basi ndio kuinusuru Simba, kitu ambacho wanazidi kutukosea. Hauwezi ukawaridhisha watu watano ambao wana mapenzi kwa mchezaji wakatoa watu wa 5,000 kukosa raha na furaha. Lakini tunaamini zaidi sio tu hicho, wao wanachokiangalia ni maslahi yao. Mimi sitaki kuamini kuona kwamba hata wao viongozi wanapokuwa wanafanya vizuri kuona CV zao, kuona kwamba CV zao hazikui. Kwa sababu kufanya vizuri kwenye klabu moja kunaitengeneza CV yako kama kiongozi kukua, kuona kwamba katika utawala wako, katika nyakati zako ulifanya hichi na hichi kilichokuwepo bora. Kuna maisha baada ya kutoka Simba, unaweza ukaenda sehemu yoyote, lakini CV yako ndio inayokubeba na kukufanya kuona kwamba hata unapoenda kuomba kazi sehemu ni rahisi kuweza kupokelewa. Sasa wao kwa sababu wanapata maslahi ya hichi ambacho kinachoendelea na sisi tunapata maudhi ya hichi ambacho tunachoendelea, wao waendelee kufanya kile ambacho watakachofanya, lakini naamini itafika wakati watakaa pembeni, kwa sababu hayo ni matokeo ambayo yana muda. Hata wao kama wapo kisheria, wapo kisheria, lakini wapo pia kimkataba, na mwisho wa siku ni vitu ambavyo vina muda, wataondoka tu. Kwa hiyo tuendelee kupata maudhi, tuendelee kudhihakiwa, tuendelee kuumia, lakini tunazidi kujifunza, lakini vile vile tunaamini wakati utafika na wenyewe wataondoka.
Kumalizia sasa, unawaambia nini wanasimba ambao sasa hivi mioyo yao kidogo haipo sawa kulingana na matokeo ambayo wanayapata, lakini pia ni mwendelezo tangu mdhamini mpya aingie NBC, kombe hilo halijatua upande wa Msimbazi, wamekuwa na kisimati nalo sana wananchi. Lipi unalo la kuambia kwa dakika chache ili tukuache uendelee na majukumu mengine?
Mimi cha kuambia wana Simba ni kitu kimoja tu. Kwa viongozi tuliokuwepo nao sasa hivi tusitegemee matokeo chanya kuyaona. Labda wao wenyewe watakapoona sasa, ngoja tuwaridhishe wana Simba, watafanya usajili na kufanya mabadiliko kwenye baadhi ya engo ambazo tunahisi au tunaona kabisa kuona kwamba haziko sawa, watakapoamua. Lakini kama hawajaamua wataendelea kwa sababu wanajua wanamaliza katika vipindi vyao, waendelee kuchumia tumbo. Saikolojia zetu lazima ziwe na 80% mpaka 100 kuona kwamba hakutakuwa na maboresho yoyote hata msimu ujao. Itakuwa ni Simba ya hivi hivi, kwa sababu mwenye shamba ndio anayejua kuona kwamba engo gani kutakuwa na tunda gani, kuna zao gani na vitu vingine. Lakini ukitegemea mtu ambaye mwenye shamba mwenyewe kama hana hiyo idea ya kusema kuona kwamba mimi nawekeza kwenye shamba langu sehemu gani na sehemu gani nitawekeza nipate faida gani, badala yake tu kwa kuwa shamba lipo, akitokea mnunuzi mimi nitapata pesa, tusitegemee mazao kutoka kwenye hilo shamba. Kwa hiyo kama shamba halizalishwi au halizalishi chochote, it means huwezi kupata matokeo mazuri kutoka kwenye shamba lako. Sasa sisi tuna viongozi ambao sio wenye kuifanya Simba ibadilike ama kuzalisha kile ambacho tunachokiona kiko bora. Kwa hiyo ni wakati tu tuendelee kusubiri, tukae, tuone watakapokuwa wamechoka, basi tuangalie wengine watakuja kutusaidia kwa kiasi gani. Lakini kwa sasa hivi niwaambie tu wana Simba wasiwe na matumaini ya kusema Simba kwa nyakati hizi, msimu huu ama msimu ujao itakuwa bora kama vile ambavyo tulivyozoea kwa viongozi hao. Never, mimi siwezi, yani hilo si haliniingia akilini.
Mau Mandia, mimi nikushukuru sana na nikutakie majukumu mema.
Shukrani sana. Barikiwe sana.